Shule ilipokea fedha kutoka serikali kuu kiasi cha shilingi milioni 40 iliyopokelewa tarehe 26 mwezi wa 10 2021 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa pamoja na seti 100 za viti na meza. Ujenzi ulianza rasmi tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2021. Mpaka kufikia tarehe 2 mwezi wa 12 2021 ujenzi umekamilika na pamoja na seti 100 za viti na meza, na baadhi ya vifaa na fedha vimebaki kama vile mabati, mbao pamoja na matofali. Wakati wa ujenzi changamoto mbalimbali zilijitokeza kama ifuatavyo: eneo la ujenzi kuwa na mashimo makubwa na kupelekea kutumia idadi kubwa ya tripu za moram na mawe, ubovu wa barabara ya kuingia shuleni, hivyo kusababisha ugumu wa kusafirisha vifaa na baadhi ya watoa huduma ya usafiri kupandisha bei. Kukatika katika kwa maji mara kwa mara imechangia kupunguza kasi ya ujenzi.
Kwenye mkoa wa Mwanza tumepewa fedha za ujenzi wa vyumba 985 na kazi inaendelea kwenye mkoa mzima, nami nimekuwa nikipita nikijiridhisha utekelezaji na maagizo yako mahususi ambayo ndio maelekezo pia kutoka katika uongozi wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa kwamba tuisimamie ilani tuone utekelezaji unafika. Wilaya ya Ilemela imetupa heshima kama mkoa kufungua mlango. Kwa hiyo haya yanatokana pia na uongozi unaoleta matokeo, sio matukio. Kumekuwa na siasa za matukio ambayo hayawasaidii wananchi wala jamii, lakini tunahitaji siasa za matokeo. Ndiyo haya ambayo tumekuja kuyaona matunda. Kwa hiyo nimpongeze mkuu wa wilaya kwa usimamizi mzuri, makini na wa kizalendo. Wananchi wameshiriki, wameshirikishwa, uongozi wa halmashauri umeshiriki, mheshimiwa diwani ameshiriki, alinipokea nilipokuja kufanya ziara hapa, lakini na chama kimeshiriki na kada zote zimeshirikishwa. Na kuna fomu tulizitoa mheshimiwa mwenyekiti hapa ambazo walizitumia kusaidia kudhibiti, na ndio maana leo vifaa vimebakia. Ndio maana nikasema ripoti yao ya fedha iliyobakia nitapata ripoti ya kiukaguzi, kwa sababu vifaa vile vina thamani. Kuna mbao, kuna matofali, kuna kokoto, kuna mchanga, vyote tutaviweka pamoja tujue ni kiasi gani cha fedha kimepatikana, kimebakia. Lengo letu kwa usimamizi mzuri, tunataka ibakie chenji kama ya bilioni 3 mkoa mzima. Nitajua kwenye ujazo ule ambao umeniambia inanionyesha kwamba hii kokoto na ujazo huu sio wa vyumba viwili, ni wa vyumba 6, utatupatia chenji ya material yaliyobakia. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii fedha imeletwa na serikali ya awamu ya 6. Ni fedha ambayo haijawahi kuletwa kwa historia yangu mimi ninavyoifahamu ndani ya muda mfupi. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Hebu tumpigie makofi kiongozi wetu wa nchi.
Sisi Ilemela tulipewa vyumba 97. Leo tunakukabidhi vyumba viwili kama sehemu ya vyumba ambavyo tutakukabidhi kwa kadiri ya maelekezo utakapokuwa umeyatoa. Tungeweza kukupangia ratiba zaidi ya moja kwa leo, kwa sababu tunayo maeneo ambayo tayari kazi imeshafikia hatua ambayo unaiona hapa, lakini tukasema tutumie hapa kama sample ili tutoe ujumbe katika maeneo mengine kwamba inawezekana milioni 20 kujenga chumba cha darasa ambacho kimekidhi viwango na ubora ambao umeagizwa na viongozi wetu. Huko nyuma tumekuwa na historia ya kujenga vyumba vya namna hii kwa kutumia fedha zaidi ya milioni 20. Na hata wakati tunapewa hii fedha kulikuwa na mashaka kwamba itawezekana. Sasa leo tunawathibitishia Watanzania, tunawathibitishia wengine wote wanaojenga kwenye maeneo mengine kwamba inawezekana kutumia milioni 20 na change ikabaki kama ambavyo watu wa Kilimani walivyofanya. Kwa madarasa haya tumetumia jumla ya siku 37 toka tumeanza ujenzi. Maagizo ambayo tumepewa tarehe 15 tu tumekamilisha zoezi hili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikuahidi na nikiri hapa mbele yako, sisi tutakukabidhi vyumba kabla ya tarehe 15. Tarehe 10 ndio tulijiwekea muda wa sisi kumaliza hili zoezi, na kwa hatua tuliofikia, kwa takwimu ambayo mkurugenzi amekukabidhi, tarehe 10 sisi Ilemela tutakuwa tayari zoezi hili tumemaliza.
Kwa maelekezo tuliopewa Ya ujenzi wa vyumba hivi hadi tarehe 15 Disemba, ni kuhakikishia kwamba sisi halmashauri ya Ilemela tutakuwa tumeshakamilisha atakapofika tarehe 15 kwa asilimia 100. Mheshimiwa mgeni wetu, haya madarasa yamejengwa kwa maelekezo tuliyopewa na serikali na tumekamilisha kwa fedha tulizopewa, na nikuhakikishie kwamba na fedha zimebaki na material imebaki kwenye ujenzi huu na maeneo yote tutafanya hivi hivi. Kwa hiyo kwa niaba ya watumishi wenzangu wa halmashauri tunatoa shukrani kubwa sana kwa serikali yetu kwa kuweza kutupatia fedha. Tulikuwa na upungufu wa madarasa 108, tumepewa madarasa 97 na madarasa yaliyobaki tumeweza kujenga kwa fedha zetu za ndani, na nikuhakikishie kwamba hatuna uhaba wa chumba cha madarasa katika halmashauri yetu kwa shule za sekondari. Tumekamilisha kwa asilimia 100.
Pamoja na pesa hizi za vyumba vya madarasa bado ametupa taslimu milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya kule Kayenze. Hatuna cha kumlipa zaidi, tunakuhakikishia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa itakapofika 2025 ni yena yena kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pamoja na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais kwa jicho lake na maono yake. Ametuletea kwa kweli wateule wake ambao ni wachapakazi kweli kweli. Tunaye mkuu wa wilaya kijana shupavu ambaye kama ana dhambi mbinguni basi ni kushangilia Simba Sport Club. Lakini pamoja na hilo tunaye mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Ilemela ambaye halali yeye ameendelea kuwasimamia watumishi kuhakikisha kwamba haya yote yanaenda vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hilo Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana.
Baada ya fedha hizi kuingia kwenye halmashauri yetu, hakika Chama cha Mapinduzi tulishirikishwa 100% na serikali yetu kwa maana ya mkuu wa wilaya pamoja na halmashauri, na hatua zote kadiri walivyojipanga pamoja na maeneo yote ya kata na mitaa tulishiriki kupitia wawakilishi wetu Chama cha Mapinduzi kule waliko, pamoja na wawakilishi wetu wanaotuwakilisha dola kupitia serikali za mitaa. Hakika tumewakilishwa na kila eneo, kila mtu aliyewajibika kutuwakilisha alishiriki kutuwakilisha vizuri sana. Na sisi nataka nikuhakikishie mkuu wa mkoa, hatua zote mpaka leo unapokata utepe katika madarasa haya mawili na kwingineko, hatua zinavyoendelea za shughuli njema hii, tumeshiriki vyema sana na wananchi wamefurahi sana, wanafurahia sana matunda mazuri ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.